Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, tukiendelea na pumzi hiyo ni kwamba mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga leo ameongoza kampeni zake kaunti ya Nyamira, ambapo amepuzilia mbali manifesto ya muungano wa Kenya Kwanza iliyozinduliwa jana usiku na mgombea urais wa muungano huo Bwana William Ruto, akisema kwamba Ruto hana mpango dhabiti kwa Wakenya.
Raila aliandamana na mgombea mwenza Martha Karua ambaye alikashifu tukio la hapo jana katika kaunti jirani ya Kisii ambapo mkutano wake ulikatizwa ghafla baada ya kitoza machozi kulipuka.
Martha anasema hilo halitotisha na ataendelea na kampeni za Azimio eneo la Nyanza na kwingineko nchini.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatupa kina cha taarifa hii.
Kampeni za mrengo wa Azimio zilielekea eneo la Abagusi kwa siku ya pili, huku akitua kaunti ya Nyamira kutafuta uungwaji mkono. Raila anayeitambua sehemu hii kama ngome yake alizuru Ekerenyo, Nyamaiya, Kabonyoru na baadaye Rigoma, ambako alikejeli manifesto ya washindani wake wa Kenya Kwanza.
Wameongea mambo mengi, mimi nilikuwa nimetega masikio, sijasikia ukitaja hata mara moja neno ya ufisadi. Hakutaja hata dakika moja neno ya ufisadi, na hiyo ndio shida zaidi.
They talk of criminal enterprise. Kama kuna criminal enterprise on corruption, ni hawa ambao wanadanganya kila wakati.
Deputy President na amekaa kwa hiyo ofisi mwaka 9, hafai kutoa ahadi. Inafaa ambie wananchi ile kazi amefanya miaka hiyo 9 yote.
Ruto alituambia kutakuwa na laptop kwa kila mtoto, tulipata?
Baada ya kitoa machozi kulipuka ghafla katika mkutano wake uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii, Martha Karua ameonekana kutokata tamaa na hii leo alijumuika na kinara wake kaunti jirani ya Nyamira.
Serikali ya baba itachunga mali yenu, iko mawatchmen wa kutosha, mmoja akiwa ndiye huyu. Kwa hivyo walete tear gas, walete nini, tuko nyuma ya baba. Tuigwanire.
Raila aliandamana na waziri wa usalama na masuala ya ndani Fred Matiang'i. Matiang'i alikashifu tukio la mkutano wa Karua kuvurugwa huko Kisii, huku Raila akikariri ukuruba wake na Matiang'i na kuahidi kumpa kazi katika serikali yake akiwa rais.
So wanampiga sana, lakini yeye ako chini ya bawa ya baba. Sawa, mimi nitalinda yeye, mimi nitalinda.
Raila na wandani wake waliwarai wapiga kura Nyamira kujitokeza kwa wingi Agosti 9 kumpa kura ili apate fursa ya kuboresha uchumi, kuimarisha nafasi za ajira, elimu ya bure na mpango wa afya kwa wote. Kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza Martha Karua wanaendelea kuwapakulia wakazi katika eneo la Nyanza yaliyomo ndani ya kikapu cha mrengo wa Azimio la Umoja, huku wakiahidi kuwa kupitia ubia wao na waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i watafaidika pakubwa. Hapo kesho Raila na Martha wataelekea kaunti ya Siaya. Melita Oletenges, NTV, nikiwa eneo la Nyamaiya, kaunti ya Nyamira.